Shamla shamla na mchaka mchaka wa Bongo Flava Julai ni kama Bongo Flava inaenda kuzaliwa upya sasa, kwa sababu unaweza kuona umechokoza mzinga wa nyuki alafu uone wanavyokushambulia na kurudi kwa kasi sana. Ndicho kinachoendelea kwa sasa. Kauli ya Diamond Platnumz hakika imewatibua wasanii wengi sana, lakini wengine wameichukulia positive kwanza, imeenda kuwaamsha wasanii wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine walihisi wanalala. Tulishuhudia watu wengi wakijibu kauli yake ya kukaa namba 1 on trending mpaka mwezi April, na ni mwezi huo huo ambao amesema atampisha msanii wake mpya kwa maana ya mwakani. Inatoka Julai, maana mwezi wa 7 mwaka huu, hakuna msanii yeyote ambaye angesimama mbele yake. Wasanii kibao wakaibuka, wengine wakacheka, huku wengine wakisema basi mwezi wa 7 tutauana, akiwemo Mavokali ambaye ameachia goma lake kali kabisa, inaendelea kufanya poa. Rayvanny ameachia goma na videos vile vile. Yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameachia nyimbo zake, na ikiwa ni moja kati ya karata ama turufu aliyokuwa akiwa ameitupa. Sasa Marioo naye jana tu akawa amezungumza jambo lake kwamba hatomwacha mtu yeyote atakayekaa mbele, na akitangaza tarehe basi wampishe, kwa sababu haji kutengeneza hit song peke yake, bali anakuja kuchafua hali ya hewa. Baada ya kuona maneno mengi yamezidi, kila mtu anazungumza la kwake. Aise, Mfalme King Kiba Ali Salehe Kiba na yeye kupitia Insta story yake akaweka ujumbe ambao anasema mshanijaza sumu, kama kusoma huwezi angalia picha. Akaweka hashtag sumu, kitu ambacho wengi walitarajia ni kama yawezekane kawa ni ngoma yake mpya. Alafu akasema naona kama watoto wadogo mmeanza kunizoea. Ina maana kwamba hataki mazoea na watoto wadogo, ni kutokana na kwamba kila mmoja anasema atakuwa mfalme na atasimama pale juu. Alafu haikuishia hapo, leo tena akaamka na kuweka ujumbe kwamba usiku wa kuamkia leo ametengeneza a smash hit, kwamba ametengeneza wimbo mkali kabisa ambao akiuachia unaenda kuharibu na kuchafua hali ya hewa. Ila pia bado akanukuliwa ama akaonekana wakirekodi ndani ya studio akiwa yeye pamoja na Marioo, na kulikuwa na mazungumzo yalikuwa yakiendelea kati yao, jambo ambalo ikaja kuthibitisha kwamba tayari anaenda kuachia nyimbo nyingine. Mazungumzo yalikuwa hivi, Marioo alikuwa anamwambia manager wa Alikiba ambaye anaitwa Aidan kwamba kwa sasa ngoma hii ambayo inaenda kuachiwa isipo hit basi yeye atatoa milioni 50 kumlipa Aidan, kwa sababu ni nyimbo kali na ni nyimbo ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaipinga. Wao wanahangaika kutengeneza hit song, sisi wao tunatengeneza nyimbo kali. So hebu sikiliza kidogo maongezi yaliyokuwa yanaendelea studio, akiwepo Alikiba, Aidan manager wa Alikiba, Marioo manager Marioo na washikaji kibao. Hebu sikia kidogo hapa alafu turejee.
Hapo katikati kuna nini hapo? Katika balio na hapa kuingia sana hapo katikati wewe. Kuna nini?
Wale watu sisi wanaume.
Kuna nini hapo katikati?
Kuna nini hapo?
Piga basi kapasta. Piga basi hiyo piga. Kama sishampigia sana anakuja.
Eh bwana, kapokea. Hii ngoma isipo hit. Umesema watu wa bei gani?
Mimi nasema hivi. Hii ngoma kwa siku yangu nilivyoisikia. Mzazi. Moto. Isipoiti sio kuiti, yani inachafua mazingira, yani mtaa mzima, yani watu kama wanasikia hivi, wanasikia hiyo ngoma. Yani inachafua mazingira. Isipofanya hivyo, ndai milioni 50.
Shahidi nani?
Mimi hapa.
Mimi hapa. Mashahidi.
Ndio muongozi.
Shahidi jai shahidi kapasa shahidi.
Chama mdai milioni 20 ujue.
Amedai. Amedai.
Isipoiti, yani sio kuiti, kuiti kai.
Kuiti vipi unavyosemea wewe, tunaweka vipimo gani?
Bahari inapasuka.
Oya, yani watu wadogo, unajua watu wadogo wanaona nini?
Watu wadogo.
Watu wadogo wanaokuwa nyimbo. Watu wazima wale ambao wale mziki hawafuatilii sana wanaimba hiyo ngoma, yani inachafua.
Sisi su trend vipi?
Ah, mwatende mimi na mkubwa.
Yes, ni mambo ambayo ilikuwa ni hali ya utani, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha dhahiri kabisa kwamba Alikiba na Marioo saizi wamekuwa ni watu ambao wana chemistry nzuri sana. Tumeona katika show ya Marioo Alikiba aliattend na akafanya show moja kali sana, lakini pia katika onyesho la Alikiba vile vile Marioo aliattend kama moja kati ya wageni na alifanya mauaji vibaya mno. Sasa ahadi ya Marioo ndiyo ambayo inakuja kuwaaminisha sana wale mashabiki wa Alikiba, kwa sababu wamesema hii Nyimbo ambayo ameisikiliza kwa sasa na ikitoka isipo hit basi yeye atamlipa milioni 50 bwana Aidan ambaye ni manager wa Alikiba. Lakini si hilo tu, wakamuuliza kuhiti kwa namna gani. Yeye alitoa kwamba watoto ambao wanakuwa wataiimba hii nyimbo na wale wazee ambao wanapenda mziki wataiimba hii nyimbo. Wakamuuliza vipi kutrend, akasema mimi mambo ya trend hayanihusu, afu wakacheka. So ishara ya kwamba hawako katika kucompete na Diamond Platnumz ambaye amesema yeye ata stick on trending, lakini wamekuja kumueleza wazi kwamba wapo wako hai na wanakuja kufanya muziki. Of course ni kitu ambacho ni ukweli. Impact ya Diamond Platnumz inaenda kuonekana sasa kwamba ni moja kati ya vijana ambao akizungumza jambo lake linachukuliwa kwa ukubwa sana, kwa sababu ana maneno ambayo kauli zake of course ni shombo sana, na akiamua kuzitoa anazitoa, kama alivyozungumza kwamba hataki kushindanishwa na watu ambao hawana uwezo wa kushindana na yeye, hataki kushindanishwa na watu ambao anaamini kwamba amewapita katika kila kitu, hivyo basi wakae wasubiri. Na yeye mwenyewe ametangaza kwamba anaachia nyimbo zingine mara baada ya nyimbo yake My Baby kwenda namba 1 on trending. Amesema anatekeleza kile alichokuwa amekizungumza, na ameonekana pia akiwa location akiendelea kushoot ngoma nyingine ambayo pia inatarajia kuachiwa mwezi huu huu wa 7. Si hayo tu, Harmonize mwenyewe ameonekana akichomoka kwenda Afrika Kusini kuandaa project zake, huku wengine wakisema anawachola tu Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wao wakibishana katika mitandao ya kijamii. Na jana alitangaza kuingia Mbeya ikiwa ni comeback yake baada ya kutoka Marekani, mara akaenda South Africa, akarudi ndani hapa nyumbani, na bado anaenda kufanya show nyingine huko Mbeya. Lakini watu wengi kitu wanachokitarajia ni ngoma mpya. Leo pia watu wengine wameendelea kushare uwezo wao, huku Rayvanny akiachia goma ambalo amelipaisha kinoma ya video battle linaitwa Arusha hiyo, yani Chuga hiyo, ni moja kati ya ngoma kali sana. So ni bado ni mwendeleo wa kuthibitisha kwamba vijana bado wapo, competition bado ni kubwa. Diamond Platnumz hatakiwi kujiaminisha kihivyo, kwa sababu bado hali ni tete, bado changamoto ni kubwa, bado ushindani ni mkubwa vile vile. Moja kati ya kitu ambacho kinaleta amani na furaha kubwa sana katika wale ambao wanapenda muziki wetu, wanapenda burudani, basi nadhani ni haya maneno, lakini pia ni namna ambavyo kila mmoja akijinasibu na kujidai kwa mwingine kwamba ana uwezo wa kufanya hiki, wa kufanya kile, na kuhakikisha watu wengine wanafurahia zaidi. Si mimi peke yangu, lakini pia si wewe peke yako, bali ni wadau wote ambao wanapenda Bongo Flava. Yes, ni vema turudi kwenye misingi yetu na tushukuru tu kama hawa wanaamka, basi hata hizi kelele za mapiano zingepungua kidogo, tuone wakishindana na kutengeneza hit ambazo zitakuwa in terms of Bongo Flava halisi. Ingawa ya Diamond Platnumz tumeiona tayari ni ya mapiano, version ya mapiano ndio wanaotarajia kuitoa. Hatujajua kwa Alikiba, ameandika tu pale hashtag sumu, maybe inaweza kawa ndo jina la nyimbo, lakini bado hajatuambia ama hatujaona hata kionjo kwamba ipo katika mandhari gani. Alikiba si mtu ambaye huwa anaanzishaga challenge mara nyingi, huwa challenges zinamfuata yeye, akitoa anatoa goma moja kwa moja na hatakagi kutwiz. Labda sana sana aina yake ya utambulishaji wa nyimbo ataanza na maneno ambazo ni hashtag, ujue hiyo ndo ngoma ambayo inafuata ama ni project. Sasa hatujajua hii itakuwa ni ya Ali peke yake ama inaenda kuwa na Kings, kwa sababu ukipita pia Kings Music Record kwenye ukurasa wao wa Instagram waliposti ngoma yao ya mwisho na wakauliza, je, walete lingine kama kundi ama kila msanii alete goma lake kali? So wakaachia mashabiki zao wa choose pale, japo nimeona asilimia kubwa ama wapenzi na mashabiki wa Kings Music wanapenda ile combination ya vijana watano walioko ndani ya Kings Music. Sasa sijui wewe ni kipi unachokitarajia, na Alikiba pamoja na Marioo wameshakutana na wamezungumza wazi kabisa kwamba yafuatayo yajayo yanafurahisha. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo.